Asante Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Mimi kwanza niungane na kamati ya kwamba ni kweli maneno ambayo yaliotumika yalikuwa sio mazuri, na nitoe tahadhari tu kwa wenzangu wengine. Hapa kuna watu walisema wabunge wanasinzia. Tulifurahi wabunge wote kuletwa mbele ya kamati mtu alosema hivyo. Aliletwa mkuu wa mkoa hapa Makonda alikosea, aliletwa Mnyeti hapa alikosea, na sote tulikubali kwamba alifanya jambo sio zuri. Sasa mimi nizungumzie katika mantiki mamoja, kwa nini naunga mkono bunge. Jukumu yake ni kusimamia na kuishauri serikali, lakini CAG ni pati ya bunge, yeye ndiye anayeona vitu analeta katika bunge, na bunge sisi tunafanyia kazi katika collective responsibility. Yeye CAG ni pati ya bunge. Haiwezekani kwa mtu kama yeye peke yake akasema sisi dhaifu, alafu na sisi dhaifu bado aendelee kufanya kazi na sisi. Hicho kitu hakitowezekana, sio kitu kizuri. Profesa Assad yeye ni CAG, tumempa kamati ya lake anafanya kazi, tumempa kamati ya PAC anafanya nayo kazi, na kule kama ilikuwa pahala pa kusemea ni kule, lakini kwenda kusema udhaifu nje ya sehemu ya mipaka yake ya kazi, hapo amedhalilisha. Kuna msemo wa Kiswahili unasema akutukanaye hakuchagulii tusi. Lakini pia msemo, mshairi mwingine anasema kwamba ndugu akufukuzae hakwambii kwangu hama. Ukiambiwa dhaifu, ina maana kuna jambo kubwa zaidi unaloambiwa. Lakini pia akutukanaye hamtaji wako mama. Kwa hiyo kudhalilishwa sio lazima utajiwe kwamba mwana kadha kadha, hata hili ni jambo la kudhalilisha. Sasa sisi kama bunge ndio ambao tumeona hicho kitu, kwa hiyo hicho kitu kinanyima. Na kuna mtu mwingine hapa nimpe hadhari tu, ukizungumzia haki, uhuru na uwazi wa kutoa taarifa au kufanya mawasiliano, sio kama umdhalilishe mwenzio. Katoe taarifa, unayo haki hiyo. Kafanye mawasiliano, unayo haki ya kufanya mawasiliano, lakini sio utoe taarifa za kumkashifu mwenzio. Ukitoa taarifa za kumkashifu mwenzako, ina maana kwamba wewe umemkosea yule mtu. Inapomalizia wajibu wako ndipo haki ya mwenzako inapoanza. Kwa hiyo na mimi nazungumzia hili neno udhaifu sio neno zuri, na shahidi amekiri kwamba yeye alilisema hili neno, lakini anajaribu kukengeuka kusema kwamba hilo sio tafsiri yake, yeye ni ya kihesabati. CAG hatujampa kazi ya kuasesi bunge, hatujampa kazi ya kuasesi bunge. Kuna mheshimiwa mmoja hapa alisema kwamba taaluma yake ndio ilomfanya kwamba yeye aseme hivyo. Hana taaluma ya kuliasesi bunge akajua upi udhaifu wa bunge. Yeye ana taaluma ya kuassess account, akaleta taarifa kwa bunge katika ripoti, na bunge ndio linafanyia kazi. Sasa yeye hawezi, sijui kaasesi wapi hilo bunge akagundua kama kuna udhaifu, hawezi kujua, hana kipimo. Kwa hiyo hapa amekusudia kulifanyia vibaya bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Agustino.